Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina, bustani za watu wema, kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo kama mlivyonikumbusha, tuko katika babu tawadhu'i wa khafdul aljanahi lilmu'minina, mlango wa unyenyekevu au kujishusha. Tawadhu'i maana yake ni unyenyekevu, au kwa tafsiri ya neno la moja kwa moja kujishusha. Kinyume chake ni atarafu'i. Atarafu'u ni kujileta, kujipeleka juu. Atawadhu kujiweka chini. Na maneno haya yanatumika kwa namna mbalimbali, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema a'udhu billahi minash rajim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a. Kwa hivyo kitawanyanyua watu na wengine kitawaangusha, eh? Kwa hivyo atawadhu ni kujileta chini, kujishusha, kuto kujikweza, kuto kujifanya we mkubwa. Waachie watu wakukuze, lakini wewe usijikuze. Wache watu wakunyanyue, lakini wewe usijinyanyue. Wa khafdhil janahi, na kushusha bawa. Ili ni fumbo, kushusha bawa maana yake vile vile kunyenyekea, lakini lilmu'minina, kwa waumini, kuwafanyia huruma. So Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina, na shusha bawa lako kwa wale waliokufuata miongoni mwa waumini. Imechukuliwa picha kama vile ndege au kuku wanaposhusha mabawa kwa ajili ya vifaranga, kuwaonea huruma na kuwahifadhi wasishambuliwe kama na mwewe au kipanga au hata binadamu wakati mwingine au hata kuku mwingine. Na kule kwenye wazazi wawili akasema wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahmati, Kwa hivyo washushie bawa la udhalili. Kushusha bawa manake ni kuwaonea huruma na kuwa nao karibu. Yatajitokeza yote huko mbele. Hii sasa ndio heading, ndio kichwa cha habari cha mambo tunayotaka kuyasoma leo. Ni kwangu kwenye neno hili babu tawadhu'i, kwenye neno tawadhu'i kaweka namba 7 chini, kaniwekea maelezo labda. Anasema al-istislamu lilhaqi wa tarki al-i'tiradhi fil hukmi. Qala al-Faydan al-Fudail khadha lilhaqi wa yanqadu yakhda'u. Kuna hii hapa inaonekana yakhda'u lilhaqi wa yanqadu lahu wa yaqbaluhu mimma qala. Yeye kaitafsiri kwamba ni kukubali haki na kukubaliana na ukweli tu, ndio alipoitafsiri yeye. Wa khafdhul janahi namba 8 akaitafsiri kuwa kinayatun ani talattufi warifqi, ni fumbo hilo likimaanisha kuwa mpole na kuwa na huruma. Lakini hakuna haja ya kwenda kwenye maneno mengi ya tawadhu, ni unyenyekevu. Wa khafdhul janahi, na kuwa na huruma, lilmu'minina, kwa waumini. Kwa maana hizo mbili tunaweza tukaendelea na somo vizuri, Kuwa mnyenyekevu na kuwa na huruma kwa waumini. Basi tumefahamiana. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin.
Tushasoma, lakini tunaanza hadithi sasa hivi.
Ala hili tushalisoma,
Tushalisoma zote, sasa tukianza tena
basi mnaniacha mimi naeleza. Tulizigusa hizi aya zote na tukafafanua.
zote tumezimaliza kufafanua zote.
Ala basi tunaanza na hadithi ya Iyadh. Haya basi twendeni. Mimi napenda tu kusomesha hadithi ya kwanza kabisa. Wa an Iyadh bin Himari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam inna Allaha awha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahadin. Hadithi tumeisoma mahala fulani, tumeikuta Tumeikuta katika masomo yaliyotangulia, ndio mara ya kwanza. Sisikii kitu, naona watu wako kimya. Haya, twendeni. Kutoka bwana Iyadh bin Himari, babake anaitwa Punda. Huyu ni Iyadh vibadala mwana wa punda. Iyadh ikitokana na neno iwadhun, maana yake ni mbadala. Vibadala mwana wa punda. Sikwambia jamii za watu bwana zina majina ya ajabu ajabu. Na sijui kama babake huyu alikuwa Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa Waislamu anawabadilisha majina wale wenye majina mabaya. Hakuna kabila huko nyingine za Tanzania mtu anaitwa Mapunda, kuna mtu anaitwa Tembo. Nikamwambia tahadhari sana, usifunge safari kwenda Makunduchi wewe, utaleta tabu sana. Kuna mtu hii Simba tunapata, mimi mkuta mtu anaitwa Fisi. Fisi jina lake hasa. Wa an Iyadh bin Himar, na kutoka kwa Iyadh bin Himar radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allaha auha, hakika Mwenyezi Mungu ameleta wahi ilayya, kwangu mimi. Na hapa unaona wazi kuwa wahi una uwanja mpana sana, si lazima iwe Qur'ani. Unaweza kuja wahi ukawa si Qur'ani. Inna Allaha auha ilayya, hakika Mwenyezi Mungu ameleta wahi kwangu, an, ya kwamba tawadhau, kuweni wanyenyekevu, hata ili la yafkhara ahadun ala ahadin, asijifakharishe mtu mmoja dhidi ya mtu mwingine. Ikiwa hii hata utaifanya litahlili, kwamba ili asijifakharishe mtu yoyote juu ya mtu mwingine, na ikiwa utaitafsiri hata lilghaya, mpaka ifikie wakati hajifaharishi mtu yoyote juu ya mwingine. Hata inakuja lilghaya, na ndio mara nyingi mpaka ifikie wakati asijifakharishe mtu yoyote kwa mwingine, wala yabghia, wala asitambe ahadun yoyote ala ahadin, juu ya mtu mwingine. Kutamba maanake kujiona kuwa anaweza kufanya analolitaka dhidi ya mtu mwingine. Sasa kuweni wanyenyekevu mpaka mfikie kiwango hicho, ili mfikie kiwango hicho kwamba mtu asijione ana fahari dhidi ya mwingine, wala asihisi kwamba ana haki ya kutamba kufanya lolote dhidi ya mwingine. Ukifika hapo mtakuwa mmefika daraja kubwa sana la uchamungu. Na haya maneno Mtume salam anaonesha kuwa hayasemi yeye, kwa sababu kasema inna Allaha auha ilayya, hakika Mwenyezi Mungu kaleta wahai kwangu mimi. Kwa hivyo haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwamba yametoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata angetoka kwake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam bado angekuwa na uzito, lakini kwa kuwa ametoka kwa Mwenyezi Mungu uzito wake umekuwa mkubwa mkubwa zaidi. Hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Tukija tukaupima umma wa Kiislamu kwenye kipengele hichi, tuna kazi kweli kweli, Lakini changamoto kwetu sisi kukubali kuwa wanyenyekevu ili tusijifakharishe dhidi ya wengine wala tusitambe dhidi ya we. Wa an Abi Hurairata, hadithi inayofuata kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie amesema maneno haya: ma naqasat sadaqatu min malin wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza wala wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu, rawahu Muslim. Na kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma naqasat sadaqatun min mali, haijapunguza sadaka katika mali kitu chochote. Na iko nyingine, ma naqasa malun min sadaqa, haijapungua mali kutokana na sadaka. Hii ikasema haijapunguza sadaka katika mali kitu chochote. Kwa hivyo mtu asifikiri kuwa akitoa sadaka manake mali yake inapungua. Katika mtazamo wake yeye haraka haraka atasema inapungua, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaitia baraka ile mali na mbali thawabu, na kwa hivyo haipungui. Wama zada Allahu abdan bi'afwin Na hamuongezei Mwenyezi Mungu mja yoyote kwa msamaha illa izza, isipokuwa utukufu. Kwamba ukimsamehe mwenzio aliyokukosea unaongezewa utukufu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ukisamehe maana yake umekuwa dhalili. Kumsamehe mwenzio kuna kusababishia kupanda we nini daraja, kuliko kusema ile simsamehe milele abadan na hivi eh? Wama tawadha ahadun lillahi, na hajanyenyekea au hajajiangusha yoyote kwa Mwenyezi Mungu illa rafa'ahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Na somo letu liko kwenye hichi kipengele cha mwisho cha tawadhu. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na hajajiangusha yoyote kwa Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu atamnyanyua mtu huyo. Au hajanyenyekea yoyote kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atamleta juu. Kwa hivyo kumnyenyekea Mwenyezi Mungu hakukufanyi uanguke, unajiangusha kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anafanyaje? Anakunyanyua. Na kinyume chake ukijikweza sasa ndo ambapo anakuangusha. Rawahu Muslimun, ameipokea Muslim hadithi. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, annahu marra ala sibyanin fasallama alayhim wa qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhu, muttafaqun alayh. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, sahaba ambaye tumesema kwa kiasi kikubwa amelelewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwana kindakindaki wa mji wa Madina. Annahu, kwamba yeye Anas bin Malik, na huyu ni miongoni mwa masahaba walioishi umri mrefu tumesema, kwa sababu alipoingia Mtume sallam katika mji wa Madina, Anas anakadiriwa kuwa alikuwa na miaka 10. Mtume sallam akafariki baada ya miaka 10 tangu ameingia mji wa Madina. Kwa hivyo wakati anafariki Mtume sallam, Anas anakadiriwa kuwa na miaka 20. Alafu akaishi baada ya hapo kwa zaidi ya miaka 80. Kwa hivyo ile 20 chukua na 80 peke yake zishakuwa ngapi? Na hiyo zaidi tena sasa kijeba kimekula chumvi. Karne moja ushei ameishi Anas kwa mujibu wa maelezo ya wanahistoria eh? Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa kaishi umri mrefu Anas bin Malik. Sasa huyu alipita mara ala sibiani, alipita kwenye kundi la watoto. Sibiani ni watoto, na wengine wanasema subiani bidhammi swadi, lakini maarufu sibiani eh? Lakini huku kwetu kwa Kiswahili sibiani ni jini. Kuna jini linaitwa jini subiani eh? Mamechanje. Kwa matumizi ya Kiswahili subiani ni jini, ana jini subiani yule eh? Lakini hii ni kwa sababu ya vitabu vya uganga vimetaja hilo Ummi Subiani kwamba liko jini linaitwa Ummi Subiani, mama watoto eh? Au mamechanje, na wamesema linavamia maeneo gani na maeneo gani na nini, kwa mujibu wa vitabu vyao wanapozungumza. Kwa hivyo sisi kwetu limekuja hivyo, lakini kule kwa maibadhi kuna kitabu kizuri kinaitwa Talqinu Subyan eh? Talqinu Subyan umesoma eh? Tumesoma sote bwana Talqinu Subyan. Sijui Al-Bahri kama akisoma Talqinu Subyan au anafanya zogo tu, akijua ataniua ndo zogo lake. Basi inshallah, asante bwana, yamemalizika, yamekwisha bwana. Akapita penye watoto wadogo, fasallama alaihim, akawasalimia wale watoto wadogo Anas bin Malik. Nakumbuka nimekwambia Anas bin Malik aliishi umri mrefu, kwa hivyo alikuwa babu wakati huo, na amewatolea yeye salamu wale watoto. Kilichotazamiwa ni kwamba watoto ndio wamsalimie nani? Babu yao. Lakini babu kasalimia nani? Wajukuu zake. Waqala, akasema Anas kuambia wale waliofuatana nao, maana aliona kama wamemshangaa kuwa mtu mzima anawasalimia watoto wadogo. Akasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam yafalu, alikuwa Mtume sallam jambo hili analifanya, na yeye watoto wadogo huwasalimia vile, katika kutaka kujiweka chini, sio kila wakati usalimiwe wewe tu. Hapa pana kigezo cha umri kwamba hata mtu mkubwa wa umri anaweza kumsalimia mdogo wake. Kwa nini? Kwa umri, mpaka wajukuu, maanake hawa ni subiani, wamekuwa ni wajukuu kwa Anas bin Malik, lakini kawasalimia asalamu alaikum, amjambo wajukuu zangu na nini, namna kama hii. Sasa ingekuwa anapita pale alafu naangalia, hey, nyie hamwamki watu eh, anaanza kuwatisha kama bakora na nini. Ndio mambo ya watu wazima wengi, wanataka waamkiwe wao tu, kumwamkia mdogo wake hataki, hawana tawadhui. Sawa ilivyo mdogo amwamkie mkubwa, lakini wakati mwingine yule mdogo pengine kwa utoto wake kashughulika na mambo hata kama ni ya kipuuzi, lakini si ndio utoto? Kwani mtoto anafanya mambo yote ya busara? Aghalabu anayofanya si ya busara, mpaka aongozwe. Kwa hivyo unamshtua wewe kwa kumsalimia, na siku ya pili naye kikuona anakuanzia wewe, babu shikamoo, salamu alaikum, na mambo kama haya.
Sasa ikiwa kila siku kwa watoto wa sasa unataka wakusalimie wewe tu, watachoka. Mwisho utakudai pipi kwa kila salamu. Itakuwa matatizo. Akasema Anas, Mtume salamu alikuwa akifanya hivi, na yeye watoto wadogo wakati mwingine anawasalimia. Anathibitisha nani? Anas bin Malik. Muttafaqun alayhi. Na Anas akitusibishia hili, manake naye mwenyewe alikuwa mdogo na alikuwa akicheza, sikalelewa na Mtume. Kwa hivyo itakuwa Mtume salam kapita pia akawakuta wanacheza, akiwemo yeye akawatolea salamu. Kwa hivyo naye kajifunza jambo lile kwamba unaweza ukawatolea watu wa chini yako salamu. Sasa siku hizi mtu akiwa na elimu kidogo tu, akiwa na cheo kidogo tu, akiwa na mali kidogo tu, akiwa maarufu kidogo tu, ataka salamu zielekezwe kwake, lakini yeye kuzitoa kwa watu wengine inakuwa tabu, sio tawadhui. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa anhu, na kutoka kwake tena huyo huyo Anas bin Malik radhiallahu anhu, qala, akasema in kanat al-amatu min ima'i al-madinati la ta'khudhu bi yadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii inanikumbusha mbali, nilikuwa na mjadala mkubwa sana mimi kwenye hadithi hii. Na kuna kipindi mimi nilionekana kuwa niko katika mambo ya kusalimiana na watu wakiwemo wanawake, na ikawa pia inatokea wakati napeana nao mikono. Unajua mambo ya siasa huwezi kuacha kumpa mtu mkono. Sasa kama rais wa nchi mwanamke na anakuja kukutana na wewe, unafanya hivi, salamu alaykum, salamu alaykum. Kwa taratibu za nchi zetu itakuwa ndio sawa sawa hiyo, si lazima mpeane mikono. Akaambia shekhe mzima anapeana mkono na wanawake. Nikazipata tuhuma nyingi sana, kwa nini shekhe unapeana mkono na wanawake? Hebu tuende na hadithi hii. Anas anasema in kanat al-amatu, kweli ilikuwa kijakazi, min ima'il madinati, katika vijakazi wa Madina, la ta'khudhu biyadi nabii, anaushika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatantaliqu bihi, anakwenda naye Mtume, haithu sha'at, popote mwanamke yule anapotaka wakazungumze, anaukamata mkono Mtume, ambaye njoo tuzungumze. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Kigongo. Maana ingepokea Tirmidhi watu wangesema hadithi hilo burungutu. Bukhari yule ambaye wanamwamini kupita kiasi ndio aliyepokea kitu hichi. Hapa mwandishi kaiweka katika upande wa kuonesha Mtume alikuwa mnyenyekevu, hakuwadharau vijakazi. Lakini ukilitazama kwa upande wa pili, kwani kijakazi si mwanamke? Au toe fatwa kwa kuwa akiwa kijakazi hatengui udhu wala sikosa kushikamana naye kwa kuwa si mwanamke au hana yale mambo ya kike. Kijakazi anakuwa mengine, anakuwa ana plasta au tusonge mbele. Lakini hapa kazungumzia unyenyekevu, hakuzungumzia swala la kushika mkono. Lakini limo vile vile swala la Mtume sallam kushikana mikono na wanawake. Tena yako mtaja kijakazi gani? Kasema inkanat al-amatu, inkanat al-amatu, kijakazi yoyote anaweza kuwa. Tena kasema min ima'il Madina, katika vijakazi wa Madina. Wa anil Aswad bin Yazid, na hadithi nyingine inatoka kwa Aswad bin Yazid qala su'ilat Aisha radhiyallahu anha ma kana an-nabi sallam yasna'u fi baytihi qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi yani khidmati ahlihi fa idha au yani khidmata ahlihi fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salati, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa al-Aswad bin Yazid anasema su'ilat Aisha, aliulizwa bibi Aisha. Inaonekana wazi kwa huyo Aswad bin Yazid si sahaba, ni katika matabiina. Na bibi Aisha naye ni katika watu walioishi umri mrefu kiasi, na alikuwa mwanachuoni anafundisha, na pia alifundisha wanaume, alifundisha kwa sababu Aswad huyu ni mwanamume, na anasema aliulizwa bibi Aisha, suilat Aisha radhiallahu anha, aliulizwa bibi Aisha Mungu amradhi, bila shaka baada ya kufa Mtume, ma kana nabi sallam yasna'u fi baiti, nini alikuwa Mtume sallam akifanya nyumbani kwake? Wewe si ulikuwa mkewe? Sasa akikaa nyumbani alikuwa anafanya nini katika mambo ya nyumbani? Wanamuuliza wanaume bibi Aisha.
Qalat, akasema kana, alikuwa, yakunu, anakuwa, fi mihnati ahlihi, katika huduma za familia yake. Yani kama kuna kuni za kuchanja anachanja, kama kuna sehemu kwenda kuchota maji au kuteka maji anateka maji, kama kuna kitu kidogo cha kupika anaweza kushiriki katika kupika, kuna kumenya vitunguu sijui nini anamenya. Siku hizi tunaita ubwege. Mwanamume ati akishirikiana na mumewe mkewe katika kazi za ndani anakuwa bwege, kutandika, kufua mashuka, bwege, eh? Sasa yeye akiyafanya hayo yote, yani anamaanisha khidmata alihi, huduma ya nini? Ya familia yake, akifanya yale mambo ambayo yakusaidia ndani. Fa idha hadarat salatu, ukifika wakati wa sala, kharaja ila sala, anatoka kwenda kusali. Rawahu al-Bukhari, kipokea Bukhari tena hadithi. Unyenyekevu eh? Na ndio ilielekea watani, lakini kwa sisi kaandika wayani. Ikiwa tani anakuwa Bibi Aisha, ikiwa yani anakuwa yule Yazid bin Aswad bin Yazid. Lakini inapendeza kuwa tani kwa sababu anayeripoti ni Bibi Aisha. Bora tuweke te, umetunda maisha vizuri, weka nukta mbili juu. Tani khidmat ahli, anamaanisha huyo Bibi Aisha kwamba ni huduma za nani? Za familia. Bora kusema tani kama ilivyoandikwa kwako. Na mwingine katika kitabu kingine imeandikwa tani au yani mwingine tani, eh? Tani ndio sasa yangu mimi kaniandikia yani, ni tani ingekuwa sawa. Tani khidmat ahlihi, akimaanisha Bibi Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudumia familia yake. Fa idha hadarat as-salatu kharaja ila salah, akitoka ukifika wakati wa sala anatoka kwenda kusali. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani hiyo? Bukhari. Wa an Abi Rifa'ata Tamimi bin Usaidi radhiyallahu anhu qala intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yakhutubu faqultu ya Rasulallahi rajulun gharibun jaa yasalu an dinihi la yadri ma dinuhu faaqbala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa taraka khutbatahu hatta intaha ilayya fautiya bikursiyin faqa'ada alayhi wa ja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah thumma ata khutbatahu faatamma akhiraha. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Rifaa Tamim bin Usaid ndio jina lake maarufu Abu Rifaa. Kwenu re kaitia irabu gani? Ru, ri au ra? Ri. Kwangu hakuna irabu, lakini mazoea ni Rifaa. Anaitwa Baba Rifaa, lakini jina lake hasa ni Tamim bin Usaid radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Qala, akasema intahaitu, niliishia ila Rasulillahi, kwa Mtume sallam, yani nilifika, mefunga safari mpaka mwisho nikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yakhutubu, na yeye anahutubia. Je, hii ni hutuba gani? Hutuba ya Ijumaa au anatoa mawaidha ya kawaida tu? Kwa mtiririko inaonekana ni mawaidha ya kawaida, sio hutuba ya Ijumaa. Kwa hivyo anahutubia sio kwa tafsiri kwenye mimbar. Maana angesema wa huwa ala al-mimbari, ndio tungeweza kuitafsiri hutuba ya Ijumaa au hutuba ya Idi. Lakini yakhutubu, anahutubia, yani kama vile anatoa mawaidha, anazungumza na watu. Wa huwa yakhutubu, naye anahutubia. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na hii ni wale watu ambao ndio kwanza wamekuja kwenye Uislamu, wanakuwa wanaweza kumkatisha maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wale walioshazoea wanamsubiri mpaka afanyeje, amalize. Huyu akawa ana pupa lake katikati ya hutuba ya Mtume akasema, faqultu ya Rasulullah rajulun gharibun, mtu mgeni, yani mimi ni mtu mgeni, ana rajulun gharibun, lakini ile ana hakuisema, wanasema namna hiyo wakati mgeni. Rajulun gharibun, mimi ni mtu mgeni. Jaa, amekuja, yasalu an dini, anaulizia dini yake, la yadri ma dinu, hajui dini yake ni nini. Yani mimi nishakubali Uislamu, lakini mtu mgeni nimekuja kuuliza maswali ya dini, sijui vizuri dini yangu. Fa aqbala alayya, akanielekea Rasulullah Mtume sallam, wataraka khutbatahu, akaacha hutuba yake, hata ntaha ilayya, mpaka akaishia kwangu, yani akatoka kule anakozungumza akaja kwangu. Fa utiya bikursiyin, akaletewa kiti, faqa'ada alayhi, akakikalia. Wajaala yuallimuni, akaanza kunifundisha mimma allamahu Allahu, katika yale aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu.
Thumma, kisha ata khutbatahu, akaenda kwenye hotuba yake, fa atamma akhira, akatimiza mpaka mwisho alipokusudia kusema. Yani akarudi tena kueleza kwenda kuzungumza na watu, lakini alikuja kwangu mimi kwanza akanifahamisha, akakata yale mazungumzo. Na hiyo nayo ni tawadhu, unyenyekevu. Kama mtu mmoja akasema, bwana wewe namna gani bwana, sio mimi nazungumza bwana, niache nimalize, una adabu nini? Lakini mtume kwanza akishajua rajulun gharibu, ne ni mtu mgeni, hazijui taratibu hizi, ndo kwanza akajifunza, kasilimu mapema, ndo kwanza basi akaenda akamfahamisha yale mambo. Alafu tena pengine humu ndani pia akamwambia, lakini ukija namna hii, ukimwona mtu anazungumza mwache kwanza amalize. Baada ya kumfahamisha mambo akaelewa anavyotaka. Kwa hivyo hii nayo ni unyenyekevu, kwamba Mtume sallam alikuwa mnyenyekevu. Kama kiongozi mwingine hakubali, angeona kadharauliwa. Lakini liko jambo vile vile hapa muhimu tena, rawahu Muslim, fautiya bikursiyin, akaletewa kiti. Manake wako watu hata hawa jamaa zangu wengine wanasema Mtume hajakalia kiti, kaeni kwenye mikeka tu na misala na nini, Mtume hajakalia kiti. Sunna kukaa chini. Haya, hapa Mtume kakalia kiti, itakuwa si sunna? Kwani sunna ni kitu gani? Labda tu iwe si sunna ya kudumu, kwamba Mtume alikuwa si mara nyingi kukaa kwenye kiti, hilo sawa. Lakini kusema usikae kwenye kiti ukae chini ndio sunna, kukaa kwenye kiti si sunna, hilo si tatizo. Hapo mmoja aliniambia, wewe Sheikh Msabah, Sheikh mzima yake unatoa darasa umekaa kwenye kiti. Sasa naitizame hadithi hapa, Mtume sasa, mtume mzima yake anamfundisha mtu dini kakaa kwenye kiti. Hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea nani? Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam kana idha akala ta'aman la'iqa asabi'ahu thalatha qala wa qala idha saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha al-adha walyakulha wala yad'aha lishaitan wa amara an tuslata alqas'atu qala fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikum albaraka rawahu Muslim. Hizi nyingine watu wa tablighi wanazisema sana. Mashaallah, wanajitahidi kwa kweli katika zile adabu taami, sio adabu akli, adabu shurbi. Na zimo kwenye vitabu vya fadhaili chungu zima. Lakini ndio wengine wanakwenda mno, wasema haifai kukaa kwenye kiti au kula kwenye meza. Wamezidi ne. Kule kidogo tutawafunga speed governor, lakini huku wanakwenda vizuri. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu. Unamuona Anas alivyo na anavyoripoti, anaripoti mambo domestic zaidi, mambo ya ndani ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa analelewa na Mtume, kwa hivyo anayaona yale mambo. Na kila mmoja na engeli yake, kila mmoja na upande wake wa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba. Anas ana engeli ya kuona mambo ya kifamilia, mambo ya ndani, kwa sababu ndo alikuwa anatumwa nenda huku rudi huku, pokea wageni nini, anajua. Anas radhiallahu anhu anasema kana idha akala ta'ama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokula chakula laika asabi'ahu, huramba vidole vyake thalatha, vitatu. Bila shaka baada ya kula anaramba vidole. Sisi siku hizi ukiramba vidole unaonekana mroho au mlafi kwa ile lugha nyingine. Kama hii linaramba madole. Baada ya kula anaramba vidole vyake vitatu. Namba 8 akasema al-ibham wal-musabbiha wal-wusta, dole gumba, dole la shahada na dole la kati, vidole hivi vitatu, kwa sababu hivi ndio vinafanya kazi kubwa katika tonge. Kama hujui waulize wakata halua. Wakata halua mabingwa sana, wanajua kutumia vidole hivi vitatu. Hivi ndio vinavyofanya kazi kubwa kuliko hivi viwili vya mwisho. Tumefahamiana? Ha? Aya bwana, asante, umeanza kunichokoza. Aya, gumba, shahada na kidole cha kati ndio tulivyozoea. Shahada ni jina la kidini na kidole cha kati ni heshima tu. Gumba ndio jina lake. Lakini hivi mna majina mengine ya Kiswahili. Hili linaitwa gumba. Hili linaitwa gomvi. Katika Kiswahili asili hili ni gomvi. Sababu mkigombana wewe wale jamaa zangu wa yao watu wa Malawi na Msumbiji wanakiita nkomba pala. Hichi kinaitwa nkomba pala.
Yani kiramba mchuzi. Baada ya kula ile unakomba pala ni mchuzi, nkomba pala. Hichi alikuja Makonde mmoja akafika pale Kisiwandui akakuta mtu mzima kakaa hivi akasema hii nkomba pala. Hichi wanakiita nkomba pala. Hichi kinaitwa chimvi. Hichi kinaitwa chimvi kwa sababu ukifanya hivi ni matusi. Kidole cha kati kinaitwa chimvi. Hichi gumba, hichi gomvi, hichi chimvi. Na hichi kinaitwa nini? Chanda, kwa sababu kinavaliwa pete. Chanda chema huvishwa nini? Pete. Alafu cha mwisho kinaitwa dogo, kwa sababu ndio kidogo kuliko watu wote. Sedogo, chanda, chimvi, gomvi na gumba. Haya ndio majina ya vidole katika lugha ya Kiswahili. Hakuna kibaya, Mungu kaumba yote vizuri, matumizi yako tu ndio nakwambia. Lakini na wewe ukienda chooni kama huna hicho huwezi kunawa vizuri. Kwa hivyo bado kina kazi hicho muhimu sana. Kina nafasi yake hicho, hauwezi kunawa vizuri bila hicho. Sasa kikatwe vipi hicho? Kina kazi zake nazo, lakini kuna maeneo yake hakuna kidole kina kazi. Mungu hajakosea bwana. Albahari mgomvi, albahari mgomvi anajua mambo haya. Turudi bwana. Hatari. Kwa hivyo laika uramba, laika manake nini? Uramba. Kijiko kinaitwa milaka. Milaka manake ni kiramba. Mara nyingi kijiko kinapata hiyo shughuli ya kurambwa. Kinapata shughuli ya kurambwa. Kwa hivyo inaitwa milaka. Laika uramba. Asabia vidole vyake thalatha, vile vitatu: gomvi, gumba, gomvi na chimvi. Au chimbi, wengine wanasema chimbi. Chimbi maana yake lina chimba. Ukitaka kuchimba unatumia hicho. Au chimvi kwa maana sasa linafanya jambo moja si zuri. Qala akasema, waqala akasema, idha saqatat luqmatun, inapodondoka tonge, ahadikum ya mmoja wenu, falyumit anha aladha, aondoe maudhi katika tonge ile, yani aikungute, aisafishe, waliyakula na aile, wala yadaha lishaitan, wala asimwachie nani? Shetani. Lakini hii itategemea usafi wa mahala ilipo dondokea. Na kwa sababu kwa kawaida Mtume sallam alikuwa kila panatandikwa kitanga au jamvi au mkeka. Kwa hivyo kudondoka ile tonge inadondoka kwenye nini? Kwenye mkeka. Au siku hizi ndo kuna zile foil, kuna zile nini zile zinaitwa nini zile za plastic zinawekwa juu ya meza. Sufra kwa Kiarabu tunataka Kiswahili tumetumia neno gani? Au unalijua hilo sufra tu? Ndo kitanga kile. Kile ni kitanga lakini cha plastiki. Kitanga zamani sio weka kitanga tule. Kwa hivyo kitanga kile. Kwa hivyo panatandikwa kitanga au kitu chochote kile. Kwa hivyo kinachoanguka kimeangukia mahala safi. Na wengine wanaweka sinia, zamani wanaweka sinia kubwa alafu katikati kuna sahani. Nakumbuka mimi wazee wa zamani wakifanya hivyo, wanaweka sinia. Kwa hivyo kinapodondoka unakula, sio kile kilichodondoka kwenye uchafu. Tumefahamiana? Kwa hivyo ikidondoka tonge basi anaiondolea maudhi yaliyoingia waliyakula na ile, wala daha li shetani, asimwachie shetani. Wa mara na kaamrisha antuslata alqas'atu, te kwenu kaitia dhumma hakuitia irabu. Dhumma ndio wao walikuwa hawana dhumma waweke dhumma ili wasije wakaikosea. Kwangu mimi haina, lakini najua inatamkwa hivyo. Tuslata alqas'atu, na kaamrisha irambwe sahani au sinia. Irambwe. Ramadhani mnakumbuka hii sana Na hasa kama ni ndizi mbivu. Zikipikwa ndizi mbivu za nazi, ikiwa ni mkono wa yule jamaa au ikiwa mzuzu. Watu wanafanyaje? Wanaramba kwa sababu wana utamu. Lakini hata ndizi mbichi wengine wanaramba Na mambo kama hayo. Irambwe ile sahani ndio tuslata. Chini namba 10 kasema tuslata tulaqa, irambwe ile sahani. Qala akasema fa innakum la tadruna, kwani hakika nyinyi hamjui, fi ayi ta'amikum albaraka, katika chakula chenu kipi mna baraka. Kuna sehemu ya chakula Mwenyezi Mungu kaitia baraka. Kwa hivyo ni bora kuhakikisha mnakula chote, mnaramba, mnafanyaje. Na ndio maana unatakiwa mpakue size yenu, mtie kitu size yenu, msitie chakula alafu mkakiacha mmekichezea. Jamaa wa Kishia ni mahodari sana kwenye shughuli zao katika kupakua vyakula kuliko sisi kwenye shughuli zetu. Mara nyingi zinawekwa sahani alafu anapita mtu, au zinapakuliwa kiasi tu, alafu mkimaliza anapita mtu na karai, anaweza akakuongea.
Akakuongezeeni kwa kadri ya uwezo wenu, kwa sababu mkikitia mikono kile mkakichezea kikabaki, mwingine anakuwa anapata shida kukila. Lakini sisi tunalipakua sahani lote, halafu tunaliweka pale, halafu mnakula, mnachezea chezea, halafu mnaliacha. Inakuwa si ustaarabu. Watu wa mashamba kidogo wazuri, kwa sababu hata kama kuna watu wawili wakikwambia jaza sinia, wamejipanga kuimaliza. Lakini si watu wa mjini, jaza sinia halafu hawajapanga kuimaliza, inaondoka imebaki pale. Si sawa sawa. Bora hivyo wanavyofanya wenzetu. Ukienda kwenye shughuli walizokualika mashia, hasa katika Muharram, utaona wanavyofanya. Wanapakua kiasi, unaona mbona kimeletwa kidogo. Ah, si kidogo, kiko huko. Tena wakati mwingine sinia ndogo ndogo tu za mmoja, watu wawili tu mnakaa. Sinia moja watu wawili tu mnatizamana. Alafu anapita mtu, wapi kao, wapi kao, wapi kao, eh? Ukinyosha mkono anaweka vitu, eh? Niliwahi kwenda siku moja kwenye Muharram, nilipigwa biriani, kunyanyuka nikasaidiwa kushikwa mikono. Mimi nilikuwa nakwenda nayo tu, inashuka tu, inashuka tu. Kumbe sijui kuwa hii lodi yangu mimi haibebi. Nimebeba mzigo wa tani 3, kumbe mimi tani 1.5 tu. Kabidi ichukue mikono, nikanyanyuliwa rafiki yangu, hey, kazi, kakimbilia chooni, kakaa kitako kwanza. Aleta tasbihi. Haya. Kwa hivyo hamjui wapi pana baraka katika chakula. Rawahu Muslimun, amepokea nani hadithi? Muslim. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanama qala ashabu wa anta faqala na'am kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah. Rawahu al-Bukhari. Hadithi zote zinazungumzia tawadhu. Ile kule ya mwanzo kwamba tonge muiheshimu, msiiache ikawa inapotea ovyo, mkamwachia shetani anashangilia kwamba hawa wanafanya israfu, wanafanya fujo, waandikie madhambi malaika hawa, maana yeye anataka tuharibikiwe. Kwa hivyo bado tuwe wanyenyekevu, tusikidharau chakula, tuitumie vizuri neema ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Abi Huraira asema ma ba'atha Allahu nabiyan, hajatuma Mwenyezi Mungu nabii yoyote wa illa raa alghanama, isipokuwa alichunga mbuzi na kondoo. Ghanam inakuja mbuzi na inakuja kondoo, itategemea mazingira ya mahala. Sisi tunasema isipokuwa alichunga mbuzi, alifuga hawa wanyama. Qala ashabu, masahaba zake kumwambia, inaelekea hawa ni wale watu wa Madina, maana watu wa Maka wanamjua mtume vizuri na maisha yake ya mwanzo. Wa anta, na wewe vile vile ulichunga mbuzi? Faqala, akasema naam, ndio, na mimi nilichunga mbuzi. Kuntu araaha, nilikuwa ninawachunga ala qararita, kwa vijisenti, li ahli Makka, vya watu wa Maka, yani nalipwa pesa kidogo, ndo qararit, visenti. Rawahu al-Bukhari. Lakini neno qararit ni jamu ya qirat, na qirat wakati mwingine inakuja rundo, wakati mwingine neno qirat linatumika katika maana ya kitu kidogo, na wakati mwingine katika maana ya kitu kikubwa. Hapa limetumika kwa maana ya kitu kidogo, visenti kidogo, vijipesa kidogo vya watu wa nani? Wa Maka, napata kwa kuwachungia mbuzi wao. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Na hadithi inakwenda sambamba na mlango wenyewe kwamba watu wanaochunga mbuzi na kondoo wanaonekana kama ni watu wa daraja la chini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu maksudi kampitisha kwenye kazi ile, na manabii wote wamepita kwenye kazi ile. La kwanza, ili wapate unyenyekevu, kwamba jamii iwaone kwamba wametoka kwenye mazingira ya watu duni sana, na yeye mwenyewe asije akajenga kiburi baadaye, ajue maisha ya watu wa chini yamekwenda vipi. Lakini la pili, katika kuchunga mbuzi au kondoo kuna jenga hekima moja kubwa ya subira kwa viumbe. Mbuzi mkaidi na kondoo ndio kazidi. Tumefahamiana? Mbuzi ukitaka kujua mkaidi, wakati wa kumvusha barabara anaweza kugoma mpaka ukalazimika kumbeba, hataki. Ana handbrake kwenye miguu, akifunga handbrake mtakokotana ndugu yangu, itabidi sasa umkamate umbebe, na wakati mwingine unambeba ushamvusha, anarudi tena kule kule. Halafu ana tabia ya uoga katika mambo ya kijinga, anaweza kuogopa kioo, anaweza kuogopa maji. Unataka kumvusha mahala pana maji, anaogopa vile akitazama kwenye maji akiona sura yake tu Anafikiri kuna kiumbe mwingine mbaya, kumbe mbaya yeye ile sura yake. Sasa ile jitu baya linanitizama tu, kumbe yeye mwenyewe akijitizama anajiona mwenyewe. Tena anavurugu, havuki hapo, mtafanya na fujo. Mbuzi ana mashaka. Na kondoo ndo balaa, kwa sababu kondoo usije ukasinzia ukasema labda utakuwa salama. Sababu yeye ukitikisa kichwa hivi maana yake unaambia njoo tupigane, njoo tupigane, njoo tupigane. Anakuuliza unaniweza? Unaniweza? Wewe unaendelea tu, anakuambia kichwa kimoja tu hospitali. Iko siku nitakupeni story ya mtu aliyepiga kichwa na kondoo akazindukana akiwa hospitali. Na nini alisema? Hakujitambua. Kondoo ana kichwa kigumu, bora upigwe tofali kuliko kichwa kile. Hawa wana kazi kweli kweli kuwachunga. Sasa akimpitisha Mwenyezi Mungu mtu katika hawa, anapata ile subira ya kukaa na viumbe wakaidi, viumbe ambao wanahitaji kusaidiwa, lakini wao wanakuwa wakorofi. Wao unawasaidia wao, lakini wao wanakusumbua wewe unayewasaidia. Kwa hivyo inafundisha sana kazi ile. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari hadithi nzito kama hii. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal law du'itu ila kura'in au dhira'in la ajabtu walau uhdiya ilayya dhira'un au kura'un laqabiltu. Rawahu al-Bukhari. Hii hadithi hakuisaidia kwenye misamiati huko chini. Hebu angalieni kwenye vitabu vyenu. Kaiacha hivi, hakuna msamiati wote aliotolea tafsiri huko. Angalieni vitabu, hakuna mwenye ya Sayyid, hakuna kitu. Haijasemwa kitu, imeachwa hivi. Nini kasema?
القرآن من البقر والغنم الشريك الساق.
Hebu leta hicho kitabu. Haya basi. Tutaitafsiri kwa mujibu wa mahitaji jinsi alivyo na huyu alivyotoa maelezo yake. Asema lau duitu, kama nitaalikwa, ila kura'in, kwenda kula mguu tu wa mbuzi, au dhiraa au mkono tu. Wake huu kuraa utafsirike mguu na dhiraa utafsirike mkono, ingawa wale miguu na mikono ni vitu vinavyofanana, lakini ile ya mbele tutaiita mikono na ile ya nyuma tutaiita nini? Miguu. Kwa sababu kile kibuzi nacho wakati mwingine kinaweza kusimama hivi, kikisimama utaona ile ya mbele anaifanyaje, anainyanyua, inakuja zaidi katika mfano wa mikono, na ile ya nyuma ndio inabaki hivi vile katika sura nini? Ya miguu. Lakini ukweli ni kwamba yote ile minne ni miguu, hana mkono ule. Lakini kwa ajili tu ya kutaka kufahamiana kwenye hadithi, labda tutafsiri kwamba ile kuraa iwe ni miguu ya nyuma na dhiraa iwe ni miguu ya nini? Ya mbele, lakini miguu na mikono. Kwa hivyo kama nitaalikwa kwenye karamu ya mguu wa nyuma tu wa mbuzi au mguu wa mbele tu wa mbuzi, na wafugaji lazima watatuambia kati ya mguu wa nyuma na mguu wa mbele wa mbuzi upi una nyama nyingi? Wa nyuma au wa mbele? Wa nyuma bila shaka ndio wenye msuli eh? Ndio kama sisi binadamu nyama iko hata ng'ombe ni hivyo hivyo. Hata ng'ombe ni hivyo, ya nyuma ndio ina nyama kuliko ya nini? Ya mbele. Kwa hivyo lau duitu, kama nitaalikwa, ila kura'in, kwa mguu wa nyuma tu au dhiraa, mguu wa mbele tu wa mbuzi, ndio iwe karamu yenyewe, basi la ajabtu, mimi ningeitikia, ningekwenda kwenye karamu hiyo. Sichagui kwamba kumbe kitu chenyewe kidogo sana, kapika kiguu cha mbuzi tu alafu ananialika. Mimi nitakwenda. Walau uhudia ilayya, na hata kama nitaletewa zawadi mimi dhiraa au kuraa, kiguu cha mbele au kiguu cha nyuma cha mbuzi, basi la kabiltu, ningekubali, wala singesema kaleta kitu kidogo. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani? Bukhari. Kwa hivyo nayo hadithi hii inatupa tawadhui kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hadharau shughuli ya mtu hata ikiwa ndogo, hadharau zawadi ya mtu hata ikiwa nini, ikiwa ndogo. Nimekwambia siku moja nilikuwa nakuja huku kwenye darsa, kuna mama mmoja mtu mzima sana hapo baada ya kutoka roundabout ya Michezani kuja hivi, kabla sijaingia ya hili hapa kwa uza mitumba, akanisimamisha.
Shekhe, shekhe simama. Basi nikasimama nikamsalimia, nikamwamkia, maana nimemwona makamo yake ya mtu mzima. Akaniambia nina sadaka yangu, lakini nimeamua nikupe wewe. Nikamwambia hewa Allah nipe. Kanipa shilingi 50. Nikaitia mfukoni bwana kwa heshima zote. Asante mama, kenda zangu. Ananipima pengine, huwezi kujua. Pengine anataka kuja kunipa binti yake na nini, lakini ndo anatazama moyo wangu mimi kweli shekhe, au maneno maneno tu ya mdomoni eh? Shilingi 50, shilingi 50 nifanye nini mamangu? Nataka hawa sipati. Lakini hakuna haja, unapokea. Na nikakaa nayo mpaka nikapata 50 nyingine nikaziunga nikanywa kikombe cha kahawa. Tumefahamiana eh? Na ile nia yake inshallah Mwenyezi Mungu ampe kwa ile nia yake. Ndio haya inatakiwa wanazuoni tuwe nayo, viongozi wa dini tuwe nayo, tuwe na tawadhu. Ikitokea mahala fulani umeteleza na nini, kajiseme pale nishakosea, rekebisha. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, rekebisha, songa mbele. Yanatokea wakati mwingine binadamu unaweza kuzidiwa, unaweza kuchanganyikiwa, unaweza kusahau eh? Lakini hiyo ndio. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala kanat naqatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-adba'u la tusbaqu au la takadu tusbaqu fajaa arabiyun ala qa'udin lahu fasabaqaha fashaqqa dhalika ala almuslimina hatta arafahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala haqqun ala Allahi alla yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu, rawahu al-Bukhari. Kitu chengine kizito cha kufungia mlango hichi kama alivyokichagua al-Imamu an-Nawawi. Na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kanat, alikuwa naqatu ngamia Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naqa ni ngamia na ni ngamia jike. Jamal ni ngamia, ngamia dume. Ibil ni ngamia wa aina yote. Ngamia na majina eh? Kule naqatallahi fakadhabuhu, so naqa ni ngamia. Basi alikuwa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-adba, anampa hiyo sifa. Adba ismu naqatin, ni jina la huyo ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa al-adba, akiitwa hivyo. La tusba, manake wao wafugaji wana tabia hasa katika ile mifugo ya kitu kimoja kimoja, wanatoa jina. Wafugaji wazuri, hata wafugaji wa paka wanampa jina paka. Wafugaji wa mbwa ndo zaidi, na mbwa yao mara nyingine wanapa majina ya ajabu ajabu eh? Kama hapa kuna story ya Makonde kumpa jina mbwa wake akamwita Achumani eh? Ilikuwepo maarufu ile Achumani, mpaka akasema Mungu chia Achumani eh? Inajulikana. Kwa hivyo anamwita jina lake hasa, anampa jina maalum. Na wazungu mbwa wanawapa majina kabisa, anakuwa na jina lake. Hisi sio sana, lakini na hao vile wafugaji wa nyama hasa yule mmoja mmoja. Kwa hivyo punda anaweza kupewa jina, ngamia anaweza kupewa jina, ng'ombe anaweza kupewa jina, namna kama hii. Kwa hivyo huyu alipewa jina lake anaitwa Adba. La tusbaqu, alikuwa hashindwi katika mashindano ya mbio, akiwekwa kwenye mbio hashindwi. Yaani alikuwa kidedea kweli kweli, anakuwa wa kwanza. Wala takadu tusbaqu, na wala hakaribii kushindwa. Yaani kama kuna mashindano anawaacha mbali wenzake, yule mtu wa pili, mnyama wa pili anamwacha katika masafa marefu, hakaribii kushindwa, yani hakuna anayekaribia kushindana naye. Fajaa arabiyun, akaja bedui mmoja, na mabedui ni watu wa ngamia, watu wanaoishi majangwani huko, wanajua sana mambo ya ngamia. Ala qaudin, juu ya huyo qaud. Qaud naye ni aina ya ngamia, atasema ala qaudin. Namba 4 kasema kwangu mimi qaudin nini? Mastahaqa rukuba min al-ibil, yule ngamia ambaye tayari anaweza kupakiwa mzigo wa mtu akapanda juu yake, ndio qaud. Maana inatokana na qaada, kukaa kitako. Kwa hivyo ngamia anayekaliwa, yani tayari unaweza ukapanda juu yake, si mkubwa mpevu sana, lakini si mdogo tena. Akilinganishwa na huyo adba, alikuwa huyu tayari kishakomaa, huyu ndo kwanza anaanza mambo. Fasabaqaha, akamshinda yule ngamia wa Mtume katika hizo mbio. Shindanishwa ngamia wa Bedui na ngamia wa Mtume salam. Ngamia wa Bedui akafanyaje? Akashinda. Na wakati ngamia wa Mtume salam alikuwa anatamba Madina nzima hashindwi, lakini akaja akashindwa na ngamia wa Bedui, na ambaye ni mdogo kwa umri kuliko ngamia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaqqa dhalika ala almuslimina, Likaleta mashaka hilo kwa Waislamu, wakaona do, mtume kashindwa bwana. Aibu kubwa hii, balaa, tutaziweka wapi nyuso zetu kwenye mashindano, kwamba kwa nini ashindwe mtume? Na hajishindwe yeye, kashindwa ngamia, lakini ni ngamia wake. Sasa kwa nini ashindwe ngamia wa mtume? Ikaja hiyo tatizo. Hata arafahu nabii, mpaka mtume akalijua jambo hilo, akaona Waislamu wanyonge kwa mechi ya jana, kwa tumefungwa 1-0, tena watu wote wanyonge. Faqala, mtume akasema, haqqun ala Allah, ni haki kwa Mwenyezi Mungu, alla yartafia shay'un, kisinyanyuke kitu mina dunia, katika dunia, illa wadha'u, isipokuwa atakiangusha tu kupunguza kiburi. Rawahu Bukhari, kaipokea Bukhari, kwamba hili Mwenyezi Mungu kalijalia kwa maksudi, maana nyie mngefanya kiburi kikubwa mpaka kwenye wanyama. Sasa mngeanza kutamba, sio Waislamu, ngamia wa mtume lololo na nini. Sasa Mwenyezi Mungu akataka ile isiwepo ile. Wakati mwingine naye ashindwe vile, kwa sababu haya ni mambo ya michezo tu na mashindano, msije mkatamba kwenye mambo kama haya. Mwenyezi Mungu akayaangusha. Rawahul Bukhari. Kaipokea nani hiyo? Ingekuwa sasa balaa, kwa sababu Saudi Arabia ikipeleka timu ya taifa kwenye kombe la dunia inafungwa, na kule ndo kwenye Maka. Sasa tunge vipi tupigane jihadi? Kwa nini Saudi Arabia inafungwa? Yale ni mambo ya michezo, hatuwezi kuweka imani kwenye mambo ya nini, ya michezo. Ule ni ushindani wa michezo wa kawaida tu. Tuna muda gani mpaka adhana? Dakika ngapi? 7. Basi tupeane nafasi ya maswali na majibu kama yapo maswali kuhusiana na mada na nje ya mada vile vile naruhusu.
Swala moja nje ya mada.
Haya, lete lete lete. Wewe ndio kawaida yako, nje ya mada ndio umezoea wewe, ndani ya mada upendi. Haya.
Napenda lakini kwa sababu nitaka kuuliza wiki iliyopita,
Inshallah inshallah, uliza bwana. Basi asiwe mengi bwana, bado nisamee ndugu yangu. Haya, sema.
tunazungumza kuhusiana na watu ambao wanataka kwenda hija sasa hivi.
Ndio.
Mtu ana nyumba 4 mpaka 5, ana vitu vingine ambavyo vya thamani, anataka kwenda hija lakini hana pesa keshi sasa hivi. Huu mpango sasa hivi wa mabenki ambao wao wanakopesha watu package ya hija na wewe unalipa kidogo kidogo kwa kupata faida. Je, uhalali wake uko wapi?
Kwani hao walioendesha hizo semina hawakulizungumza hilo mpaka niliseme mimi bwana Badru?
Wao wamelizungumza, lakini na ili tupate kidogo faida kwa watu wengine. Huyu
Kwani unafikiri wao wakifika kuyazungumza na kuyatangaza hayo hawajawa consult, hawajawataka ushauri wa wanazuoni?
inawezekana umetaka, lakini ukipata faida itakuwa vizuri zaidi.
Bwana Badru, wewe unapenda niseme mimi tu nakujua.
Basi ndio hivyo, napenda useme wewe.
Yametafitiwa haya mambo, yametafitiwa, na chanzo chake kilikuwa hiki kwamba Saudi Arabia inafanya tathmini kila mwaka kwa kuangalia takwimu za Waislamu duniani, halafu kuangalia mahujaji wanaotoka nchi mbali mbali. Wakakuta kuna nchi nyingine zina Waislamu wengi sana, lakini wanakwenda kidogo sana kuhiji. Kwa nini huku kuna Waislamu wengi hawaji kuhiji? Na kuna nchi nyingine Waislamu ni kidogo, lakini mpaka wanaomba kwenda mara mbili mara tatu. Tatizo ni nini? Wakaambiwa tatizo uchumi. Uchumi vipi? Wakaanza kutazama hali za uchumi za nchi mbali mbali. Wakakuta sawa, inawezekana nchi yenu haina uchumi mkubwa, lakini maisha ya Waislamu mmoja mmoja ndo hayawawezeshi watu kwenda hija. Kwa hivyo wakasema lazima tutafute mbinu mbadala za kuwafanya watu waje Maka, ikiwemo hiyo ya kusema kama mtu rasilimali zake zinaweza kumdhamini akafika Maka na akahiji na kurudi, halafu huku akaweza kwa rasilimali alizonazo kuondoa ile dhamana aliyobeba kwa ajili ya kwenda hija, basi tumfungulie mlango, kwa sababu aya inasema liman istataa, kwa aliyeweza. Sasa hii tafsiri ya uwezo ni nini? Uwezo maana yake ni petty cash, lazima uwe na pesa mkononi au benki, au uwezo kwa maana ya kwamba unazo nguvu za kuweza kukufikisha na ukarudi. Wakatafsiri uwezo maana yake ni ile nguvu ya kuweza kukufikisha ukayatenda yale na kurudi, hata kama huna cash money, huna pesa kamili. Sasa unakuta kuna watu ana mifugo, ana mashamba, halafu anasema mimi sina pesa za kwenda hija, lakini ukitathmini ule uwezo alionao ana mamilioni mengi sana. Siku moja tulikuwa tumepotea kwenye pori la Igunga, Tanzania bara.
Tukakutana na Msukuma, yeye na wanawe na ndugu zake wana ng'ombe wanakaribia 1000 wako porini. Tukauliza ng'ombe, wanasema ng'ombe wetu hao, lakini chupi hajavaa, kavaa kaniki, akitembea ikipigwa na upepo, habari ladhi viko ziko kwenye idhar, haziko kwenye ikhfa. Ziko kwenye nini? Idhar, haziko kwenye ikhfa. Yani mambo ya ndani yote yako wazi. Lakini ana ng'ombe yeye na ndugu zake 1000. Sasa huyu tumwite tajiri, tumwite maskini? Maanake tukisema kila ng'ombe tunamuuza kwa bei ya sasa hivi, hii ya sasa hivi ana mamilioni mangapi?
Milioni 1 200,000.
Kwa sasa wafanye mara 1000. Hiyo hesabu utafanya mwenyewe, kwa sababu wengine wengi maskini mtakuja kuwatia kichaa kwa hesabu hizo, bado acha zifanye mwenyewe kwenye calculator. Lakini sasa huyu anaweza kwambia mimi sina uwezo wa kwenda hija. Hana uwezo vipi wa kwenda hija? Anao, lakini hajajitambua tu na hajatambua ile rasilimali yake. Kwa hivyo ndo zinakuja hizo za mbinu mibadala za kumfanya mtu ahiji kwa rasilimali alizonazo, na sisi tumeziunga mkono kwa sababu zimekuja kwenye masemina mbalimbali, tumeitwa watu mbalimbali, tumeelezewa kile kilichopo, tumeangalia na zile hoja za kidini kila mmoja kwa upande wake, na tumeunga mkono mengi katika hayo, si yote lakini mengi katika hayo. Kama hilo moja nalo tunaliunga mkono. Swali jingine
Lakini ustaz, kuna riba ndani yake. Na riba lakini.
Hilo ndo nimesema mengi tumeunga mkono, lakini si yote tuliyounga mkono. Swala la riba kitu kingine.
Samahani kidogo, mfahamishe labda kuhusu habari ya riba inakuwa nini.
Nasema haifai.
Unaona sasa yeye anataka ile semina ya hija tuilete yote hapo, kwa sababu yeye anapeleka mahujaji wapi? Maka. Hebu kwanza tupate mtu mwingine. Sema.
Unajua ustadhi, kuchanganya sanduku na ndege tofauti.
Naam.
Hiyo hukumu ya mwanamke kama mahali kumpa mkono kutokana na hadithi ya leo ya Bukhari, na hapo tunasikia kama haifai kumpa mkono. Ipi haki ya mwanamke?
Ndio mmesema pale, ile ni moja katika changamoto sana hizi Lakini kuna watu wanakuwa na msimamo mkali sana katika kila jambo. Mengine yanataka kidogo yatizamwe, Kwa sababu kimsingi uhusiano wa mwanamume na mwanamke ikiwa si mke na mume na si maharim, kimsingi mwanamke ambaye si mkeo au hamjaoana na ni mwanamke ambaye unaweza ukamuoa kisheria, hamtakiwi kugusana. Ndio dini ya Kiislamu ilivyoweka msimamo, na msimamo uko wazi, wala hauna haja ya kutafuta aya na hadithi za kuelezea mambo hayo, uko wazi. Lakini je, jambo hili linatekelezwa katika mazingira yote au kuna baadhi ya mazingira fulani yanaweza yakasababisha au yakamfanya mtu asiweze kuyatekeleza? Kwa mfano, walisema wanazuoni zamani sana katika tawafu. Katika tawafu unakuwa na msongamano, hasa zamani ilikuwa mpaka inatokea mwanamume anamgusa mwanamke na mwanamke anamgusa mwanamume katika tawafu. Au wakati mwingine unamuona wazi wazi anaanguka huyo, inabidi umshike mkono umnyanyue pale. Na katika hali hiyo tukisema udhu umetenguka na tawafu sharti lake kwa madhehebu nyingi uwe na udhu, ina maana utabidi utoke sasa ukatie tena udhu uanze tena nini? Tawafu. Kwa hali ilivyo pale Maka, ukitoka kwenda kutia udhu kurudi kwenye tawafu, lile kundi lako hulioni tena. Mnaweza kupoteana hapo kama hujui mahala ulipofikia, likawa tatizo kubwa. Kwa hivyo wanazuoni wote wakasema katika tawafu udhu ukitenguka kwa kumshika mwanamke katika kesi kama hiyo, endelea na tawafu yako. Si kama vile sala, kwa udhu ukitenguka utoke. Acha hiyo kumshika mwanamke, wamekwenda mbali kwamba wewe umo ndani ya tawafu, na tawafu ile mkitoka kundi hilo kuna watu nje wanasubiri, mkitoka kuna watu wewe umepiga raundi ya kwanza, raundi 7, ya pili, ya tatu, umetoka na upepo puu, unakwenda zako kutia udhu, ukirudi uanze upya. Hey, lishaingia kundi jingine la watu, na wewe kutoka hapo kupika vyooni tunakurudi, si mchezo. Kwa hivyo endelea na tawafu yako na udhu umetenguka. Si kama kwenye sala kwamba ukitenguka udhu uendelee na sala yako, lakini kwenye tawafu udhu umetenguka uendelee. Hasa kuna nafuu na takhfifu fulani zinajitokeza katika mazingira magumu.
Kwa hivyo kwenye mazingira magumu ruhusa zinaweza kupatikana. Hasa kila mmoja anapotafsiri, mwingine anasema hili haya ni mazingira magumu, mwingine anasema si mazingira magumu. Sasa katika kutafsiri kuwa haya ni mazingira magumu au si mazingira magumu, mnaweza mkatofautiana. Mwingine anasema si mazingira magumu. Kwa mfano kupanda daladala Dar es Salaam pale, unakwenda kusali Ijumaa mahala, umepanda daladala tu, zile pirika pirika, mwanamke akakushika, ukatie udhu tena, au ndio ende zako tu, au ukifika kule msikitini ukatie udhu mwingine, na ukifika msikitini kama kuna shida ya maji utayamam. Sasa vitu kama hivi ndio sasa wanazuoni wamekuwa wakiviangalia na kusema kwamba basi wacha tuvipe unafuu kiasi fulani. Mada ni ndefu, muda kitu fikia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.